Naam, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunaendelea na kisa chetu na mkasa wetu wa Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa, na leo tupo katika sehemu ya 28. Lakini kabla hatujaitazama sehemu ya 28, kama kawaida, wewe ambaye unaisikiliza tu na kuifuatilia bila ya kusubscribe, na kuomba ufanye hivyo kwa sababu kuna mambo mazuri na mengi matamu ambayo yatakujia yenye kukuburudisha na kukuelimisha kwa ujumla wake. Kwa hivyo na kuomba ambaye wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe hapo kwa kubonyeza hiyo alama iliyoandikwa subscribe, alafu vile vile utabonyeza na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na matukio mengine mengi ambayo tutakuwa tunayatupia hapa katika chaneli yako hii pendwa ya ABALQAASIM Online TV. Kwa kufanya hivyo na kushukuru sana. Lakini wewe ambaye tayari umeshakwisha subscribe na ni mdau wetu, ni mwanafamily, tunakushukuru sana kwa kufanya hivyo. Endelea kuwa nasi, naamini hujutii na wala hutojutia kuweza kujiunga kuwa mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Sehemu ya 28 tunaianza kama ifuatavyo, lakini kabla hatujaianza rasmi tupitie kidogo basi kule tulipoishia ili tuone nini kinaweza kuendelea baada ya kujua tuliishia wapi. Tuliishia pale ambapo Malilo ameleta malalamiko kwa Ozi kuwa ametishiwa maisha na mtoto wa kiongozi wa Ruhani, ambapo inasemekana alitaka kumuoa Ozi lakini akachomoa Ozi na kusema hiyo ni mipango ya akina Yusuf na Nahir. Kama tunavyojua sasa hivi Ozi anafanya bidii ya kumfanya Malilo agombane na kina Yusuf na Nahir akiwa na mpango wake behind the scene, anajua mwenyewe kwa nini anafanya hivi. Mimi na wewe hatujui, lakini mbele ya safari tutajua kwa nini anawagombanisha hawa na je atafaulu au la, tutajua mbele ya safari. Kwa Ozi akamwambia Malilo kwamba huu mpango wa wewe kufanyiwa haya yote umefanyiwa na Yusuf na Nahir, hausiki mwingine yoyote. Mimi sijai kupata mpango wa kutaka kuolewa. Wakati Ozi anasema maneno yale, ghafla akaingia huyo mtoto wa ruhani mkuu anayeshutumiwa katika jambo hili. Nini kiliendelea sasa? Na tusonge mbele tuone waliongea vitu gani. Wakati Ozi anajitahidi kuzungumza maneno ya kumfanya Malilo aonekane mbaya, ya kumfanya Malilo awaone wabaya kina Yusuf na Nahir, ghafla akaingia huyo mtoto wa ruhani. Mtoto wa ruhani alipoingia, moja kwa moja alikwenda mpaka kwa Ozi, akamsalimia kwa heshima, kisha akamsogelea Malilo, akampa mkono, kisha akamwambia, habari yako, mimi naitwa Garnush, ni mtoto wa pekee wa mfalme wa himaya ya Ruhani. Malilo akasema, asante, nashukuru kwa kufahamu, habari yangu ni nzuri, lakini mimi pia naitwa Malilo, ndio mfalme wa himaya ya Ozonia kwa niaba ya mke wangu mrembo Ozi. Garnushi akacheka kidogo, kisha akasema, hongera zako, nina habari zako, japo sina uhakika kama utafika kwenye hii safari yako. Malilo akamwambia, mbona sikuelewi kiongozi? Garnushi akasema, utanielewa tu muda ukifika. Kuhani mkuu wa Ozonia alivyoona hali si hali si shwari, akajikohoza kidogo akiashiria kusitisha mazungumzo yao, kisha akasema, jamani, nashukuru tumekamilika pande zote mbili. Upande wa Ozonia yupo Ozi binti Raz, lakini anawakilishwa na mfalme Malilo, na upande wa Ruhani yupo Garnush, yeye anaiwakilisha himaya nzima ya Ruhani. Nadhani tunaweza tukajadili mambo muhimu yanayohusu maslahi ya himaya yetu. Malilo akasema, samanini wakuu, kabla ya kuongea chochote nina maswali nataka kumuuliza bwana Garnush. Kuhani mkuu akasema, Malilo, mbona unatutisha? Mbona ni ghafla sana? Na ni maswali gani unataka kumuuliza Garnush? Akasema, tafadhalini naomba mnipe ruksa, nina maswali nataka nimuulize bwana Garnush. Wakamwambia, ruksa haina shida, unaweza kumuuliza. Malilo akasema, Mheshimiwa Garnush, naomba uniambie una maana gani kumtuma yule msichana kuja kwangu katika maumbile ya kifaranga cha kuku? Lengo lako lilikuwa ni nini? Garnushi ni mwenye dharau sana, akacheka kwa dharau, kisha akasema, na wewe pia naomba uniambie una lengo gani la kutaka kuwachanganya wasichana wetu wa kijini baina ya Ozi binti Razi malkia wa Ozonia Pamoja na Artham binti Ruhani ambaye ni dada yangu kutoka katika falme za Kiruhani. Do, kwa swali lile lilimchanganya sana Malilo. Malilo alijikuta kijasho chembamba kinamtoka, hakutegemea kama angeulizwa swali kama lile. Lakini swali lile lilimfanya Ozi kuongeza hasira. Ozi akajikuta ana hasira za ajabu sana, mwili wake wote unatetemeka kwa hasira kabla hajasikia majibu kutoka kwa bwana Malilo. Ozi alimtazama Malilo kwa jicho kali sana. Malilo akaanza kujiumauma. Kama unavyojua ni swali zito ambalo limemstukiza na yuko mbele ya Ozi. Kwa Malilo akaanza kujiumauma. Akasema, Garnush, nini unasema? Nani kakwambia mimi natembea na Artham? Ujio wa Artham nyumbani kwangu hakuna asiyeujua. Hata kuhani wetu mkuu anajua, hata Ozi mwenyewe pia anajua kwa nini Artham alikuwa pale. Garnush akasema, sikia wewe kijana, nyinyi wanadamu mnajifanya wajanja sana nyinyi ngurumbili. Sikia, usidai mjanja. Wewe na huyu kuhani wote lenu moja. Mmemficha Ozi na hamkumwambia nini kilichompeleka pale Artham. Ati mnamdanganya kwamba sisi tulimtuma Artham kuja kukupa wewe nguvu za ziada. Na hali huyu mzee kuhani anajua ukweli wote, nini alichokifanya, nini ulichokifanya Malilo. Kwa hiyo jawabu la swali lako kwamba nilimtuma yule binti ili aje kwako akukomeshe na tabia yako ya kutembea na dada zangu wote wawili. Wakati mjadala unaendelea, Ozi alikasirika sana. Ozi akamwambia Malilo, umefika mahala unanivunjia adabu. Malilo, umefika mahala unatembea na msichana mwingine tena wa kijini mwenzangu. Afadhali hata ungetembea na binadamu mwenzako, ningesema ni tamaa za kibinadamu kwa binadamu. Umekwenda kutembea na jini mwenzangu, tena jini ambaye yuko chini ya mamlaka yangu. Hii ni dharau na sitokubali Malilo, utalipia kwa hili ulilokuwa unalifanya. Mjadala unaendelea huku Ozi anamsukumia maneno mazito Malilo. Kuhani na Malilo wote walikuwa wanapata maneno mazito na yalikuwa akiwasukuma kwa maneno makali sana, Ozi akiwashambulia. Wakati Ozi anaendelea kuwashambulia na kuwaambia kwamba walifanya ni jambo baya sana, ghafla ikasikika sauti ikitoka nyuma yao ya msichana mrembo sana, ambaye msichana huyu alikuwa anakuja kwa mapozi sana. Akasema, subirini, haina haja kubwabwaja bwabwaja, mimi nitawaambia ukweli wa mambo yote. Wakimtazama msichana huyu alikuwa ni Artham. Ameahidi kuwaambia ukweli. Ni ukweli gani? Ndugu mfuatiliaji, kaa hapo hapo usitoke, na kuomba wewe ambao huja subscribe, hebu endelea kusubscribe katika channel yako hii, na wewe ambao umesha subscribe endelea kuwepo hapo, furahia mazuri na matamu. Nini kinaendelea? Tunaunganisha kwenye episode nyingine sasa hivi ili tuweze kuletea utamu na raha ya kisa kama hiki. Artham akajitokeza akasema, mimi nitawaambia ukweli wa jambo hili, msizungumze mambo ambayo nyinyi wenyewe hamyajui. Artham alisogea karibu na Malilo akamtazama, kisha akasema, naomba niiambie hadhara hii kwamba mimi ndiyo muhusika na ukweli wa yote haya na ufahamu mimi. Kiukweli sitembei na Malilo, bali nilikwenda nyumbani kwake kwa ajili ya kumsaidia baadhi ya majukumu tu na kumpa nguvu za ziada. Nilifanya hivyo baada ya kumwonea huruma, maana aliwekwa ndani na Ozi akiwa korokoroni siku nyingi bila hatia yoyote, ndo nikaamua kwenda kumsaidia. Ni hayo tu. Ozi alizidi kuchukia kwa maneno ya Malilo, ya Artham. Akasema, muongo mkubwa wewe, huna cha huruma wala nini. Na nani aliyekutuma kwenda huko? Na kwa nini unajiingiza kwenye mambo yasiyokuhusu? Artham, ufahamu kuwa wewe ni mtoto mdogo sana, haya mambo hayakuhusu, tuachie wenyewe. Artham akajibu kwa nyodo sana, ni kweli mimi ni mtoto mdogo, ila nina huruma. Wewe ni mtu mzima, lakini huna hata chembe ya huruma kwa binadamu huyu. Ozi aliyatoa macho yake yakawaka kama balbu kwa hasira, kisha akainuka na kuondoka mahala pale. Malilo alivyoona vile, naye akamfuata Ozi, alikwenda chumbani kwake. Baada ya Ozi kuondoka kwa hasira, Malilo alimfuata na kumwomba msamaha huku akimwambia, Ozi mke wangu, sina hatia mimi, sitembei na Artham, nasingiziwa tu. Si umeona Artham ameeleza ukweli wote? Ozi alimtazama Malilo kwa hasira kisha akamwambia, najua mume wangu, nani anayefanya mipango hii? Malilo akamuuliza, ni nani? Niambie mke wangu. Ozi akasema, hakuna mwingine ila ni Yusuf na Nahir. Hawapendi kabisa mahusiano yetu, wanatafuta kututenganisha tu. Malilo akiambiwa vile huwa inamuuma sana. Akasema, hivi huu upuuzi wa akina Yusuf utakwisha lini? Ozi akamwambia, utakwisha pale ambapo mmoja wao atakufa, sana sana akifa Nahir. Wakati wanaendelea na mazungumzo, simu ya Ozi ikawa inaita. Ozi aliitazama, hakuipokewa. Wakawa wanaendelea na mazungumzo. Simu ilikuwa inaita tu zaidi ya mara tatu, lakini haikupokelewa. Baadaye iliingia SMS ikisema, Ozi mpenzi wangu, na kuomba uje pale chini ya mti ya mwasimeni mwekundu kwenye ofisi za Melzedek na kusubiri, ni muhimu sana. Ozi akamwaga Malilo akamwambia, mume wangu usiondoke hapa, nakuja sasa hivi, kuna mahala na kwenda, kuna dharura imetokea. Ozi alipotoka tu, haikupita hata dakika 5, Artham naye akaja kwa ajili ya kuomba kuongea na Malilo. Akamwambia Malilo, naomba kuzungumza na wewe. Ozi akaenda kuitikia wito kule alipokwenda. Aliyekuwa anamwita alikuwa ni Garnush. Garnush anampa taarifa, anamwambia nina ujumbe mzito sana kutoka katika kambi ya kina Nahir. Ujumbe huu naomba upokee. Ni ujumbe gani huo? Kabla hajampa ujumbe huo akamwambia, lakini na taarifa nyingine ambayo pengine wewe unaweza ukaichukulia kivingine. Taarifa gani? Akamwambia Ozi, ni kwamba Artham alipokuwepo kule kwa Malilo, kuna siri zetu za kijini wamezitoa. Wamempa ustadhi mmoja kitabu chetu ambacho kinatumika kuwaradi na kuwashambulia majini na mashetani na watu wabaya wanapotaka kuyafanya mambo kwa wanadamu. Lakini mbaya zaidi, kile kitabu kina kinga, yani kitabu kile anacho huyo ustadhi. Ala ala, jitahidi sana kitabu hicho asije akakitia mkononi Malilo. Akikipata Malilo au akikipata Yusuf, tumekwisha. Ngome zote za kijini, falme zote za kijini zitakuwa hazina mamlaka tena, wala hazina uwezo wa kupambana na ngome za kibinadamu. Kwa hivyo tufanye kila tutakavyoweza kile kitabu kiweze kuchukuliwa tena. Anavyo vitabu vitatu viweze kuchukuliwa virudi katika mamlaka yetu wenyewe. Ozi alikasirika sana. Ozi akasema, kwa hili nitawatuma askari wangu waende kwa huyo ustadhi wakaivamia nyumba yake, waende wakachunguze kama ni kweli kuna hivyo vitabu au la. Wakati mpango wa Ozi unapangwa ili aende akachunguze ustadhi, huku nyumbani kwa ustadhi alipokuwa amelala, ustadhi alikuwa hawezi kulala mpaka kwanza apitie vile vitabu, hasa kile cha Kiarabu, akawa anakisoma, anajifunza kila siku vitu vipya, halafu ndo baadaye anakwenda kulala. Lakini pia ustadhi huyu alikuwa hawezi kulala bila ya kusoma zile sura mbili. Kuna sura ambazo Mtume kazielekeza, amesema unapotaka kulala ili utengeneze kinga kubwa sana, wachawi, mashetani na viumbe wabaya wasiweze kukudhuru, usome sura hizo mbili. Sura yenyewe ya kwanza ni Suratul Falaq, qul a'udhu birabbil falaq, na sura pili ni Suratun Nasi, qul a'udhu birabbin nasi. Sura hizi mbili zina maajabu makubwa na zina mambo makubwa sana, lakini sio wakati wa kulala tu. Sura hizi mbili ukitaka kuzisoma, hata unapotaka kutoka kwenda katika safari zako, basi unatakiwa uzisome sura hizi. Ukizisoma sura hizi, faida yake ni nini? Kwanza, hakuna shetani wala jini atakayeweza kuleta shari yoyote. Na watu wanaotaka kukuhusudu, ukipita barabarani umekutana na hasidi, kaitazama labda nguo yako ameipenda. Kuna watu wanadhuru wenzao kwa sababu ya vijicho, yani mtu anakutazama tu kwa jicho lake, akikuangalia akatamani kitu ulicho nacho, labda vile ulivyo maumbile yako, labda vile ulivyo na nguo zako, labda vile ulivyo na uzuri wako, labda na gari yako, labda na pikipiki yako. Mtu akakutazama, basi kuna watu akikutazama tu unajikuta unapata balaa.
Kuna mwingine akikuangalia kutokana na jinsi nguo nzuri ulovaa, unajikuta umepanda bodaboda, ile nguo inanasa sehemu inachanika, au unajikuta unapita sehemu nguo inanasa kama kwenye kijiti hivi inachanika. Ni nini? Kumbe kuna mtu alikutazama akaihusudi ile nguo yako, au kakutazama jinsi unavyotembea, anakuwa anatembea vizuri, matokeo yake unatembea unafika barabarani unakuta unajikwaa, kidole kucha inatoka, unapata maumivu. Ni nini? Mtu kakuhusudu. Au mwingine anaweza kumtazama mtu aliyokuwa mzuri. Kwa mfano, husda zipo ndugu zanguni, niwaambie husda zipo na watu wanahusudiana. Hata Mtume siku moja aliwahi kupita katika nyumba ya mtu akamkuta mwanamke mrembo sana. Baada ya siku mbili tatu aliporudi tena akamkuta yule mwanamke ana madote madote katika uso wake, yani kama ana chunusi chunusi hivi nyeusi nyeusi zisizosikia dawa. Akauliza, vipi huyu ndugu yenu? Wakasema, huyu tunamshangaa ghafla tu. Mtume akasema, ndugu yenu amepatwa na husda, mfanyeni ruqya. Kwa hivyo mtu anaweza kukuhusudu akaharibu uso wako, mtu anaweza akakusudu akaharibu rangi ya mwili wako, mtu anaweza akakusudu akaharibu nguo yako, mtu anaweza kukusudu akaharibu hata nyumba yako, hata familia yako, hata watoto wako. Kwa hivyo husda zipo. Sasa huyu bwana Garnush akasema kumwambia Ozi, mimi naunga mkono huyu ustadhi akachunguzwe. Ozi akatoa askari wake ili waende wakamchunguze bwana mkubwa yule ustadhi nyumbani kwake. Wakati kitendo kile kinaendelea, mjadala unaendelea, ustadhi huku na yeye nyumbani kwake alikuwa amelala, akaanza kuota ndoto. Anaota ndoto kama kuna majambazi wanataka kuja kuivamia nyumba yake, alafu ikafika mahala ile nyumba ikaanza kuwaka moto. Imewaka moto mpaka imeteketea, lakini vitu vyote vikawa vimeungua, ila yeye tu ustadhi ikawa hajapata tatizo lolote. Hiyo ndo ndoto ambayo alikuwa anaipata yule ustadhi. Lakini wakati anaota ndoto ile, kumbe huku majambazi sasa, wale majini sasa, wale mashetani ambao ni askari wa Ozi ambao ni vibwengo, wakawa wanakuja katika nyumba ya ustadhi. Lengo na madhumuni ni kwenda aidha kumnyang'anya vile vitabu au kujua chochote kinachohusiana na vile vitabu, kwa sababu sasa imekuwa ni kero na wanajua kabisa hatoweza kupatikana tena endapo yule ustadhi ataendelea kuwa na vitabu vile au mwanadamu wakawa wanamiliki vile vitabu. Wale majini walipokuja moja kwa moja katika nyumba ya ustadhi, walipofika pale wakakuta kuna jivu katika lile eneo ambayo ile nyumba ndo anapoishi ustadhi, wamekuta ni jivu tupu, yani hakuna dalili kama hapa palikuwa pana nyumba, bali kuna dalili kwamba nyumba ya pale imeungua. Wakati mwingine, ndugu mfuatiliaji, unaweza ukawa umelala usiku ukaota ndoto kama nyumba yako labda inawaka moto, au ukaota kuna watu wanahamisha vitu kwenye nyumba yako. Mara nyingine ukiota ndoto hii inaweza kuwa sio tatizo, japokuwa wakati mwingine huwa ni mtihani, lakini mara nyingine inaweza ikawa hili sio tatizo kwako. Inawezekana kwamba kuna maadui walikuwa wanakuja sasa nyumbani kwako, yani wachawi, lengo na madhumuni ni kuja kufanyia kitu kibaya. Sasa wamefika pale, vile unavyoiona nyumba yako wewe inawaka kwenye ndoto, ndivyo na wao wale wachawi, watu wabaya, walikuwa wanaiona hivyo ile nyumba kwa ulinzi mbalimbali. Walipofika pale wakakuta kama ile nyumba imeungua moto. Wakarudi wakapeleka jawabu kwa Ozi kwamba tumekwenda, lakini tumeikuta nyumba ile ya ustadhi imewaka moto yote, hatukuona mtu yoyote. Garnushi akamwambia, nilikwambia, umeona sasa, huo ndio ulinzi ambao, akamwambia huo ndio ulinzi ambao sasa wanadamu wako nao, tutafanyaje? Ozi akasema, nitapambana nao wote wawili, nitapambana na Malilo, nitapambana na huyu ustadhi. Endapo kutakuwa na ukweli wowote kwamba Malilo ametembea na Artham, sitomsamehe. Na kuhusiana na vile vitabu, kama kweli anavyo ustadhi, kuanzia sasa ustadhi na yeye ametangaza vita na himaya za majini. Garnushi akamwambia, tuachane na hayo sasa, tumeshapata ukweli juu ya hilo moja. Bado kuhusiana na Artham alikwenda kufanya nini kule nyumbani kwa Malilo, lakini pia kuna jambo lingine nataka nikwambie. Ni lipi? Linahusu himaya ya kina Nahir na Yusuf. Kuna nini kwa Nahir na Yusuf? Garnushi akamwambia, wewe si una mpango wa kuwadhuru wa watu? Sasa ngoja nikwambie jambo ambalo litawatia katika matatizo. Ni jambo gani hilo? Ndugu mpenzi mfuatiliaji wa channel hii, Na kuomba uendelee kuSUBSCRIBE katika channel yako, kwa sababu kuna mambo makubwa na mazuri yanakuja, na tutaendelea tujue ni mpango gani mkakati unaopangwa na O sasa kumharibia ustadhi, lakini kumharibia Malilo, lakini pia anaingia kwenye vita kwa mara nyingine na hii himaya kina Nahir. Nini kitaendelea? Na kusihi usiache kuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kwa sasa tuendelee kufanya dua kama ilivyokuwa ada yetu. Kwa wale ambao kwamba wameshashika chupa zao za maji, kamata maji yako ili tufanye dua kwa pamoja. Bismillahi awwali, naandika na Rahmani. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayani, nashtaki dhoful hali biamradhi wa fuqdani, taqabbali ya mannani, ewe kun fayakun. Ya Rabbi, kama kuna yeyote anataka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada sitimize wala maji kikombeni, impalie na pumzi ya kauke cha ukuni. Takabali ya mannani, ewe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wanaotusumbua kama wako hapa mjini wahamie mashambani, kama wako mashambani wakimbilie mwituni, kama wako mwituni wakajitose motoni. Takabali ya mannani, ewe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kunywa maji yako, mengine jipake mwilini mwako, Mungu atakuondoshia mabalaa na mitihani ulionayo. Kwa maoni zaidi unaweza ukaandika komenti zako hapo chini, ukatuandikia komenti zako, unaweza ukalike, unaweza ukashare pia na wenzako wengine waweze kuona na kusikia. Lakini pia ukitaka kuwasiliana na sisi tumia namba 0713 20 50 10, 0713 20 50 10. Tuma ujumbe wako kwenye message za WhatsApp, tuma ujumbe wako katika message za kawaida. Nasisitiza wale ambao kwamba bado hawajazipata dawa zao, hawajazipokea pengine, naomba unijulishe, kwa sababu mimi nawapa vijana wanakuwa na supply, wakati mwingine wanaghafirika, wakati mwingine wanajikuwa wamepitiliza, muda umeenda sana. Kwa hivyo nakuomba wewe ambao hujapata dawa yako, ukiwa uko Kenya, wa Mombasa kule Kericho, Sikware, pale Likoni, ama ukiwa uko Dodoma, uko Tanga, uko Mwanza, uko Shinyanga, sehemu yoyote ambao upo hujapata dawa yako na umeagizia na ushatuma pesa yako, na kuomba tafadhali usikae kimya, nifate inbox nieleze ili nifanye utaratibu wa kuweza kukufikia. Watu wengi wamepokea zile dawa miti saba, wamepokea dawa zile za Khaizaran, wamepokea dawa za Zaitun Nabati, yani Nabati Munawwara. Wengi wameshukuru, kumshukuru Allah, lakini pia kuniambia mimi kwa ni sababu wengi waliopokea, wengine wamepona kabisa. Juzi mama mmoja nimepigiwa simu kwamba yeye alikuwa yuko hoi kabisa, amebanwa, hajiwezi, si wa sasa, ni wa sasa wa baadaye, lakini tulimpelekea miti saba, Mungu akajalia ikawa ndiyo faraja ya kuweza kupona. Inshallah, nataka niwaarifu kwamba siku ya mwezi 27 kwa Kiarabu, yani mwezi huu wa mfungo wa Rajab, mwezi 27, katika channel yako hii nitakusimulia tukio la kiswa cha Israi wal Miraji, Mtume namna gani alivyokwenda safari yake Israi na Miraji, na ndani yake tutajifunza utawala wa mashetani ulivyoangamizwa, tutajifunza mambo mengi kupitia kisa hicho, na kuomba tu wewe uweze kuwa pamoja nami muda wote insha Allah.